Watakaofika Jumanne asubuhi ni wageni ambao ni wasanii wanaokuja kwa ajili ya kunisupport pamoja na viongozi mbalimbali, lakini mimi lazima nifike kama mwenyeji kuhakikisha maandalizi yote yako sawasawa na uhakika mapokezi yatakuwa mazuri siku ya Jumanne asubuhi tarehe 9, and then mkutano utakuwa mzuri pia kuhakikisha tunaujaza uwanja wa Mwanga Community Center.
Mkakati mkubwa siku ya Jumanne umekaa vipi, kwamba wanafuatilia hapa wanahitaji kukusikia?
Hakuna mkakati wowote zaidi ya wananchi wanataka kusikia Baba Levo ataongea nini kuhusiana na mji wao. Watu wanataka kusikia vitu vipya, manake watu wamekuwa wanasikia vitu vile vile kila siku na watu wale wale. So muda umefika, watu wanataka kusikia vitu vipya, wanataka kujua nini muafaka wa jimbo lao la Kigoma mjini. Ya, watu wamekuwa wanadanganywa kwa muda mrefu sana, sasa wanahitaji, ni kama Chama cha Mapinduzi kimeamua bana, nendeni mkajitetee wenyewe, na ndio maana niko hapa. Tunaamua kujitetea wenyewe baada ya kuonekana kama tumewapa nafasi baadhi ya watu tukiamini ni wasomi, lakini wameshindwa kuuvusha mji wa Kigoma mjini. Sasa huu ni muda wa kwenda kujitetea sisi wenyewe, ndicho kilichofanya na Chama cha Mapinduzi.